Kwanza nashukuru waandishi wa habari kwa ujio wenu hapa kwa ajili ya kupata mengi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao utakuwa kati ya Biashara United versus Young Africans Sports Club ambao ni mchezo wa Azam Federation Cup hatua ya nusu finali katika kuelekea kwenye fainali mjini Kigoma, ambapo fainali itachezwa tarehe 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Tumekuja na utaratibu ambao tunautumia katika viwanja Dar es Salaam na sehemu nyingine wa N-Card. N-Card ni mfumo ambao kiukweli ni mfumo mzuri. Nitawapa tu mfano. Mechi ambayo ikufanikiwa kucheza ya Simba versus Yanga, watu walilipa na wakaingia uwanjani, na wale watu watakuja kuingia tena tarehe 3. Hebu turudi nyuma tu, tungekuwa na tiketi za vishina ingekuwaje ili kuweza kuwasaidia wale watu kuingia uwanjani? Lakini mfumo wa N-Card utasaidia kuactivate wale wote walioingia, then kwa kadi zao zile zile wataingia tena uwanjani. Kwa hiyo tumeona mwitikio mkubwa katika hii mikoa yote miwili, na nasisitiza pia ndugu zangu wanahabari muendelee kuambia watu wa Tanzania na wapenzi wa mpira wa miguu hapa Tabora wakate hizi N-Card. Ile kadi pekee ni shilingi 1000 basi, na tiketi ni shilingi 5000 na ya mzunguko, na VIP ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kadi hata ukimaliza kuitumia kwa mechi ya leo unaweza ukaitunza au ukaitumia kwa mechi nyingine yote ambayo iko chini ya shirikisho la mpira wa miguu TFF au bodi ya ligi siku ambapo tumekuja na huu mfumo, au ukisafiri kwenda kwenye mikoa ambayo tayari N-Card zinatumika basi unaweza ukatumia. Lakini pia hizi N-Card zinatumika kulipia vivuko na ni payment solution ya vitu vingine. Kwa hiyo hata ukiweka pesa yako mule inaweza ikakaa na ukaweza ukaitumia kwa wakati mwingine. Kwa hiyo naomba tuwasisitize wapenzi wa mpira, ni mfumo mzuri ambao ni hauna usumbufu, ni kadi yako unafika una tap tu mlangoni unaenda. Na hii kadi inakuwa ina information zako zote. Wakati unafanya registration ukitaja namba yako ya simu, information zako zote za NIDA zinakuwa ziko installed pale. Kimsingi maandalizi naweza kusema yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Timu zote tumeziona zimeshafika, lakini pia waamuzi wapo tayari wameshafika. Kwa hiyo leo kutakuwa na kikao cha mechi ambacho kitafanyika saa 1 jioni kwa ajili ya kuhakikisha taratibu za kimchezo zinafanyika. Lakini nia yetu kubwa sisi kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa niaba ya rais wa TFF Bwana Wallace Karia na mtendaji mkuu Wilfred Kidao, tulionelea ni vizuri kuhamasisha mpira wa miguu ukachezwa nchi nzima na ukazunguka nchi nzima, kwa sababu kuna fursa nyingi ambazo wanazikosa wapenzi wa mpira wa miguu katika nchi yetu ya Tanzania. Wana mapenzi makubwa, na nafikiri nyie mashahidi mmeona mapokezi ambao waliyapata Young Africans walivyofika hapa Tabora, lakini pia mapokezi waliowapata Simba Sports kule Songea. Hii yote inaonyesha kwamba watu wana mapenzi makubwa sana hivi vilabu na vijafika au kucheza kwa muda mrefu sana katika mikoa hii. Kwa hiyo tunavyozunguka kucheza mechi hizi tunahamasisha kwa kiasi kikubwa, na kuhamasisha kuna vitu vingi sana vinapatikana. Hili jambo ni mtambuka, nasema kila siku kwamba sio tu matengenezo na faida ambayo itaachiwa uwanja kwa kukarabatiwa, sehemu ya kuchezea, kuwa na facility nzuri, lakini pia ukiangalia katika biashara hapa Tabora kwamba vilabu vimekuja, biashara wamekuja, Young Africans wamekuja, kuna hotels wamekodi, kuna watu watapata usafiri, kuna chakula kitauzwa. Ukiangalia sasa hivi mji kwanza umechangamka na umejaa, na watu wanatoka mikoa ya jirani kuja kutizama mpira. Kwa hiyo ni faida kubwa sana pia kibiashara, lakini pia kijamii kwamba tunakuwa na mwingiliano wa kimahusiano. Hii yote inaonyesha kabisa football inatuweka pamoja. Kwa hiyo na ukiangalia ilikuwa ni fainali tu, kipindi cha nyuma ndio kinatafutwa neutral ground inachezwa. Ukiangalia historia ya mashindano, ichezwa fainali Dar es Salaam, ikachezwa Dodoma, ikaja ikachezwa Sumbawanga, ikachezwa Lindi, ikaja ikachezwa Arusha, Ikichezwa Sumbawanga na hatimaye sasa hivi inachezwa katika mkoa wa Tabora, nusu fainali pamoja na Songea, then fainali Kigoma. Ukiangalia ni fursa kubwa sana kwa wadau wa mpira wa miguu Tanzania wanapata. Kwa hiyo na nyie kama waandishi wa habari tutaendelea kuwashukuru siku zote kwa sababu ndio watu pekee ambao mnapeleka hizi taarifa kwa Watanzania wengi na kuona ni jinsi gani mpira wetu wa Tanzania unavyozidi kupata umaarufu mkubwa na kujulikana kote duniani. Kwa hiyo hiyo tunawapongeza sana. Lakini pia kwa hiyo ni mfumo ambao umeconnect vitu vingi. Kwa hiyo na washauri pia waandishi wa habari mkatusemee huko ili wapenzi wa mpira wa miguu waweze kujua utaratibu wa kukata tiketi, na sehemu zimetajwa. Kuna Big Brother Ali Hassan Mwinyi, kuna chuo cha uwaziri kwa alama M-Pesa maarufu, kuna Uyui stendi, kuna stendi kuu na stendi ya bajaji, kuna makao makuu ya TTCL hapa Tabora. Sehemu zote hizo tiketi zinapatikana. Lakini pia niwakumbushe mchezo wetu utaanza saa 9:30. Saa 9:30 ndio kick off ili mechi yetu iweze kuisha kwa wakati, na hata kama kutakuwa kuna changamoto labda ya mikwaju ya penalty na nini, basi tuweze kuwa tumefikia muda mzuri, kwa sababu ukiangalia hatuna taa, uwanja hauna taa. Kwa hiyo nafikiri saa 9:30 ni muda mzuri, mechi yetu itaanza. Lakini pia leo kutakuwa kuna session ya mazoezi mepesi kwa timu zote mbili. Saa 8:30 wataanza biashara mpaka saa 9:30, na saa 9:30 mpaka saa 10:30 Young Africans watafanya mazoezi.